Nyingi hivi hatuonani. Vipi, ulikuwa umepotelea wapi?
Mi nipo.
Mara ya mwisho nimekuona kwenye marudilio ya mtoto nini hospitali kule, mpaka hivi sijawahi kuona tena.
Wewe ndio ulikuwa busy na mambo yako, ila mimi nipo.
Vipi, labda kuna mishe fulani tunataka kuelewa kutoka kwako. Tuanze kwanza, mtoto vipi sasa hivi miezi mingapi?
Miezi 4.
Miezi 4. Amekuwa naona.
Amekuwa
Unasikia mtundu sana hivi.
sana.
Amefanana na babake au wewe ndo mtundu mtundu?
Amemfanana baba yake.
Babake ndo mtundu.
Baba yake ni mtundu sana.
Sio wewe, wewe sio mtundu.
Hata mimi ni mtundu, lakini yeye ni zaidi.
Yeye ni zaidi. Yeah. Vipi, labda ushawahi kuona zile posti ambazo aliweza kuposti na Dogo Zuu?
Niliziona.
Vipi labda kwa upande wako ulifeel vipi baada ya kuziona zile posti?
Kawaida tu.
Kuna kitu fulani uliona kwamba si tunaona kwamba pale mnaibiwa pale, ndio tunavyoona mnaibiwa ibiwa pale kimya kimya.
Haya, watapambana wote wawili. Watapambana kwanza Dogo Zuu Nyago, watapambana na hali yao.
Maana ukiangalia wanavyoshikana nini vitu kama vile vinakuwa vinaleta vinaashiria kitu fulani ambacho kipo pale kati. Sisi tunashindwa kuelewa inakuwaje kitu kama hicho. Na kwako labda tutaka tujue pia ukweli, labda unaweza kuwa labda unaelewa kitu fulani kuhusiana na zile picha.
Yaani pale kama uelewa wangu mimi nachukulia tu kama tu ni wapenzi.
Kweli kabisa.
Ni wapenzi. Ila mimi si havinisumbui sana maana sijali.
Lakini ndio tunasikia Nyagomani anaanzaga hivyo, mkiwa mnaimba pamoja nini anaanza hivyo, baadaye inakuja kutokea.
Amchukue tu atuzalie mwingine wetu maana hapa mtoto wangu Elo anapenda kuwa na wadogo zake.
Kwa mchukue na yeye aendeleze kuzani.
Maana amchukue amzalie wawe wengi.
Vipi labda kwa upande wako kuhusiana na tetesi ambazo ziko kitaa, tunaona sana bi mkubwa bi mdogo Shani pamoja na Majunior. Wewe hatukuoni labda mkaa pamoja nini? Shida nini labda kwa upande wako?
Hakuna shida. Hakuna shida. Wewe unajua mimi niko nyumbani kwetu na hao ndo wapo kule kwenye wanaolewa wapo pamoja muda wowote, ndio maana unaona mambo kama yale.
Lakini pia hatujawahi kuona umepiga nayo story labda hata dakika ngapi, hata baada ya kujifungua. Hatujawahi kuona kitu kama hicho. Labda shida nini?
Kwa tunasema
Mnapigana simu au mnakutana live? Maana hata kwa simu nafikiri bado.
tunakutana live.
Mnakutana live mnaongea. Hivi mara ya mwisho kukutana labda ilikuwa ni lini?
Ni siku hizi tu hapa. Wiki iliyopita hapo.
Ulikutana na Mama Junior au Shani?
Mama Junior.
Ulikuwa kwenye kikao cha familia au ulikuwa umeenda kule kuwatembelea kidogo?
Nilikuwa naenda kumuona shangazi. Ndio tukakutana naye kule.
Sasa hivi labda kuna duka pamoja na saluni ambazo ziko pale, na tumesikia kwamba uchumi umepanda. Pia tunataka kujua kwenye gharama sasa za kuhudumia watoto zinakuwaje baada ya duka kuwepo na saluni kuwepo. Labda kwa upande wako gharama inakuwaje labda kuhudumia watoto?
Gharama iko vizuri maana sihangaiki na chochote kuhusu mtoto.
Kwa sasa labda ukihitaji nini, mtoto analia nini, kila kitu unapata kama kawaida.
Napata kama kawaida. Yaani hapa tu sabuni nini hapa. Yaani huwa sikuwagi nahangaika na sabuni.
Analeta yeye au anamtuma mtu?
Analeta yeye.
Lakini baada ya duka kuwepo pale, wewe unaonaje kama ilikuwa shilingi 10,000 sasa hizi inapanda kama 20 au inakuwa ngapi?
Hiyo ni siri hiyo.
Ila tunasikia una miezi mitatu sasa hizi hajaleta matumizi. Ndio tumesikia, sisi tumeambiwa ukweli, miezi mitatu. Ile duka lipo pale sio la kwake. Wewe kwanza unajuaje duka lake au ni duka la nani?
Hilo duka ni lake kwa sababu yeye ndo anasimamia pale.
Lakini kindani ndani ni la nani?
Kindani ndani nini? Ni la kwake, nyinyi mnataka nini? Hawa ni duka lake na familia yake.
Kweli kabisa. Wewe una uhakika gani kama lile ni duka lake? Maana wewe lazima ujue ni la kwake kabisa. Umejuaje kama ni la kwake?
Usinichekeshe muda huu bwana.
Ila yeye alishakwambia, yeye alikwambia kwamba ni la kwake, lakini alikuja kuongea naye akakwambia kwamba nimefungua duka au ilikuwaje labda?
Hilo duka ni la kwake.
Sijui lingine zaidi ya hapo. Najua tu duka ni la kwake na familia yake. Yaani nikiongelea familia kama nini nisema watoto wake. Na,
Ukisema familia na watoto wake, sio kwamba ni ya baba yake au kaka yake au nani. Tumesikia sikia kwamba ni duka la mchongo, kuna mtu fulani ameinvest pale, ameweka pesa yake, ndio tumesikia.
Hayo mambo mengine ni mambo yake, lakini mimi ninachojua tu ndio hilo nililokuambia hapo.
Tukiachana na hayo hapo, tuko tunaenda kumalizia na tumai kwamba saizi uko hapa na huwa mnawasiliana vipi, labda hamjapanga panga kupata mtoto wa pili au ndo bado mnasubiri akue?
Kuhusu mtoto wa pili alisahau kabisa.
Nani asahau? Yeye asahau.
Yaani nyewe wote mnaoangalia hii TV, yaani msahau. Bado nakuza zangu welu.
Kwa hiyo afikishe miaka mingapi? Mitatu au miwili?
10.
Miaka 10. Sasa akifikisha miaka 10 utakuwa na miaka mingapi? Itakuwaje hiyo?
Kwani kuza kunaangalia miaka?
Mayai nini yanaishaga hayo?
Mimi kwa mtoto mdogo tu. Yeye afikie tu umri wa miaka 10 ndo najua sasa ndo napangilia.
Unapangilia sasa, utapangilia na sie mwenyewe tena, yeye Nyagomani yupo.
Wapo wengi tu. Wapo wengi.
Wewe unamaanisha una wengi tofauti na Nyagomani?
Kwani mimi nitakaa tu hivi?
Utakaa vipi? Mbona yeye yupo? Wewe unasemaje utakaa hivyo wakati yeye yupo, alafu umesema tena anahudumia safi tu, hana shida nini nini.
Kama akihudumia. Mimi nikwambia hivi mtamfuatisha yule na miaka 10. Sasa hapo miaka 10 nitakuwa tu hapa sina mwingine. Si nitakuwa na wengine wa mchongo.
Wewe unatumai kwamba yeye atakuwa amefanyaje? Atakuwa ametoka au atakuwaje yeye Nyagomani? Sasa atakuwepo na yeye yuko pale tu anamkuza kuza miaka 10 ifike basi apate mtoto wa pili. Akiwa DK dume fresh.
Nitakuwa nishaenda Marekani.
Ukienda Marekani ndio utamwacha Nyagomani.
Kila mtu anaenda kivyake.
Ukifika kule mnakaa pamoja. Si unajua Marekani mtu anaoa hata wake wanne watano, mnakaa nao tu Marekani.
Sidhani, ila ni mipango ya Mungu.